Allah kwa neema ambayo ametuwezesha kuwapokea salama ndugu zetu ambao wamesafiri kwa kipando cha baiskeli kutokea Dodoma hadi hapa kwa muda wa siku 8. Hili ni jambo la kufurahisha, ni jambo la kupigiwa mfano, ni jambo la kuigwa, kwa sababu watu wanatembea katika mambo ya shari, lakini vijana hawa wanatembea katika kheri. Mimi ni kiongozi wa taasisi ya JAI kwa nafasi ya mratibu mkuu, lakini katika mkoa huu kuna wenyeji wetu. Kwa hiyo nilikuwa naomba zoezi hili liratibiwe na mwenyeji wetu Amiri Rubai ambaye ndio amiri wa mkoa aweze kuchukua nafasi hii awakaribishe vijana hawa, lakini yeye ndiye amkaribishe mtu ambaye ameandaliwa kupokea msafara huu. Kwa hiyo mengine tutatoa taarifa na maelezo baada ya msafara kupokelewa. Amiri, karibu sana.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyeniwezesha kusimama mbele yenu hapa, lakini aliyewawezesha nyinyi vijana muweze kufika Bukoba salama salimini. Tuseme wote kwa pamoja alhamdulillah. Na hili ni jambo jema kwa sababu mnafanya wema kwa ajili ya kuhamasisha uchangiaji wa damu na kuwahudumia wagonjwa walioko hospitalini, lakini vile vile na kuwahudumia ambao hawaumwi. Kwa maana hiyo tutakuwa tuna kambi kubwa ya madaktari bingwa ambao ni 43 kuanzia tarehe 2 katika uwanja wa Kaitaba. Kwa hiyo tuwaombe wananchi wote ambao walikuwa hawajajiandikisha waende kujiandikisha. Cha mwisho nimuombe katibu wangu wa mkoa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania aweze kusema machache kwa ajili ya shughuli hii iliyoko mbele yetu.
Ndugu zangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye katujalia kuweza kufika siku ya leo, lakini kubwa zaidi kumshukuru Mwenyezi Mungu vijana na wazee ambao wametoka Dar es Salaam katika takriban siku kama 8 hivi, leo wamefika Bukoba salama, tuseme alhamdulillah. Lakini kubwa zaidi katika msafara huu kuna mzee mmoja ambaye namuona ni kiigizo kikubwa, kwa sababu anavyoonekana huwezi kuamini kama anaweza kutoka Dar es Salaam mpaka Kagera, Bukoba. Hili nalo linaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ukimuomba yeye anakufungulia njia. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Niwapongeze sana vijana mlioondoka Dar es Salaam mpaka leo mmefika salama Bukoba, na tunazidi kuwashukuru kwa jitihada zenu, na tunawahakikishia kwamba mmefika mkoa wa Kagera. Sasa hivi mko kwenye manispaa ya Bukoba, mmepokelewa salama, mtaishi salama na mtarudi Dar es Salaam salama. Tunawakaribisheni sana. Zoezi lenu tumelifahamu na tumehamasisha watu mbalimbali. Kuna vijana mbalimbali wametoa damu, wamejitolea, na hata toka juzi na leo tulikuwa tunapambana kuhakikisha damu inaendelea kutolewa, na mpaka sasa tunawaomba hata wale wengine ambao walikuwa hawajapata taarifa hizi basi wajitoe waweze kutoa damu ili tuwasaidie ndugu zetu, maana ndugu zetu hospitalini wanakufa kwa sababu ya ukosefu wa damu. Na hii damu wala haina kabila, haina rangi, haina dini, haina nani, ni kila mmoja anayehitaji damu anasaidiwa. Kwa hiyo yeyote yule aweze kuja hospitalini pale au uwanja wa Kaitaba kama alivyozungumza mratibu wa taifa wa mkoa, kuhakikisha kwamba tunatoa damu ili tuwaokoe ndugu zetu. Na JAI kama JAI ni taasisi ambayo inasaidia kuhakikisha kurudisha uhakika wa Uislamu, tabia za Kiislamu, kwa sababu kusaidiana. Kuna wagonjwa wako hospitalini, ndugu zangu, wanahitaji msaada wa huduma, chakula, dawa pamoja na damu, lakini wanakosa msaada kwa sababu hawajapata msaada. Leo JAI wamehamasisha kuanzia siku ya leo Kila mmoja mahala alipo aweze kuwa anawiwa na kufikiria kusaidia ndugu zetu ambao wako hospitalini wenye mahitaji. Lakini vile vile unaweza ukafika hospitali ukatembea tu kwenye hodi, kuna kitu unajifunza. Ndugu zangu mliokuja wa JAI, tunawakaribisheni sana, na viongozi ambao wamefika toka jana, wakina mama wamefika toka jana, wamehamasisha, tunawashukuru sana katika misikiti yetu yote iliyoko mjini manispaa. Tutaomba muendelee kufanya hivyo na tuko pamoja na mkoa wa Kagera, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, mkoa wa Kagera tunawapokea kwa moyo mkunjufu na tunakuwa tuko pamoja katika masiku yote mtakayokuwa katika mkoa wetu mpaka mtaondoka salama. Jambo lolote lile ambalo limewakwaza, basi tuwe pamoja kulihakikisha tunalitibu na kulimaliza. Wageni wetu karibuni Kagera. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Mola Mlezi ambaye ametufanikisha msafara wetu kuanzia Dodoma mpaka kufika hapa. Hatuna uwezo isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio atusababisha sisi tukafika hapa. Kwa ufupi tunasema alhamdulillah rabbil alamin. Jambo la pili, tunashukuru kwa mapokezi ya wenyeji wetu. Tunasema Mwenyezi Mungu alipe kila kheri, yametutia moyo mapokezi yenu kwamba tunaona kabisa kwamba tupo pamoja katika jambo la khairati, kutafuta kheri mbele ya Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu na la muhimu zaidi, nawashukuru ndugu zangu wapanda baskeli ambao waliamua kujitoa mwanga kupigania wana Kagera na kuja katika mkoa wenu wa Kagera. Ombi lenu kwetu, tunaomba tushirikiane bega kwa bega mpaka siku ya mwisho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.